Nini? Sisi wa Tanzania tumewakosea nini? Ukiwa wewe waziri mkuu unalipwa kwa pesa yetu, familia yako inalindwa kwa pesa zetu, unakula kwa hela yetu, tunakulinda mpaka unakufa. Tumekukosea nini mpaka wewe unakuwa unatufanyia hivi? Mpaka unaacha sisi tukuwe na vilema ambazo zinaomba kwa mabarabara. Hawa walema wamekukosea nini? Hawa wamama ambayo wajawazito, mkuu wa mkoa akaambia hapa hakuna magloves, unataka kazae tuko kwenu. Wamekukosea nini hawa watu? Tunataka utajiri gani? Tuende nayo wapi? Mwisho za maisha ambazo tunaishi kwa dunia hatuwezi kuvuka miaka 100. Tutakufa tu. Tunataka nini? Hizi majamaa za Maafrika, hebu tufungue macho. Hii mapesa matrilioni ya madola unakwenda nayo wapi? Nini mpya wewe bado unakuwa unataka kwa dunia? Tunaomba rejesheni haya mapesa, hawa dada zetu ya kike waweze kupata matibabu bora, watoto wapate kusoma. Nini nataka zaidi? Ndugu yangu, kwa sababu tu mimi siko bado na imani na mawatu ambayo imechaguliwa leo, hii ripoti nimeidraft vizuri sana, kwa sababu BOT wamekitaka kuongea na mimi kuwapa tahadhari, na bado wanataja majina zangu, wakisikia hii lafudhi yangu ninayokuwa nasema, wanajua kwa jina, wananiambia mimi ni mjamaa wa Kawe. Sasa hawataki kuongea na mimi. Sasa kama hawataki kuongea na mimi, mimi nimechafua hivi. Tanzania tupo na mwakilishi yetu ya kudumu ambaye ana kiti ya kudumu ndani ya ofisi ya Umoja wa Mataifa. Kwa kitaalamu inaitwa ni Permanent Representative of Tanzania to the United Nations. Yaani ni mtu ambaye balozi wetu wa kudumu yuko pale. Jina yake anaitwa His Excellency Hussein A. Katanga. Hussein A. Katanga leo tumepeleka barua Umoja wa Mataifa iliyokuwa makao makuu yake ya Geneva nchini Uswizi, kuwaomba kwamba wapate waangalie njia gani ya kisheria inawaruhusu kumtaka balozi yetu mwenyekiti wa Umoja wa Kitaifa ya kudumu ambaye anaiwakilisha Tanzania ambaye ni Dr. Abdallah Saleh Possi, hizi mambo asome ma emails ambayo tumewapa leo ambayo imemfikia. Na peke zake si kusoma tu, I address UN hima vifo ya watu 10,000 zaidi. Nani kaua na kwa nini kaua vile? Bwana His Excellency Hussein A. Katanga pamoja na Daktari Abdallah Saleh Possi tumepelekea mabarua zao, na si kwamba tumepelekezea mabarua wao peke yao wakafanya ile kiburi isikuwa inajibu. Tulichofanya mbaya zaidi ambayo kwa sasa tumeshawafikishia, tumechukua hatua kama hizi. Tumepeleka ujumbe yetu kwa bodi ya UN kuwataka kwamba wamsuspend, wamtoe kwa haraka vile inawezekana balozi wetu wa kudumu ambaye ana kiti cha kudumu Umoja wa Mataifa, kutokana na makashfa ambazo kubwa inatokea kwa nchi yetu. Ama vinginevyo aihutubie UN, aiambie kwa nini zile mauaji zimefanyika na nani kafanya zile mauaji na kwa lengo gani. Aielezee Umoja wa Mataifa juu ya nini inaendelea, kwa sababu tu ya kuweza kuokoa taifa letu lisikuje likazama, kwa sababu Samia Suluhu Hassan na watu zake hawawezi tena sasa kuaminika kutokana na uongo ile anasema. Ikawa Samia anasema Watanzania ambayo wamechoka na ile maisha wamelipwa, na hatujui nani kawalipa, hatujui ako na evidence gani. Ni mtu mzima, sio heshima sana kumuita muongo, na situpenda kumuita yeye muongo kwa sababu ya umri yake, lakini ametukosea sana. Kwa hiyo hatuko na imani naye. Tumeona tumtafute, tuende ofisi ya Geneva. Tumepeleka hii habari, tumesha submit tayari habari ambayo tumeipeleka Kwa tumewambia UN kupitia Human Rights Concerns kwamba hii jambo waisikilize haraka sana. Tukaipeleka UN kwa office ndani ya UN ya High Commissioner of Human Rights, OHCHR. Tumeipeleka hii kuwaomba kwanza huyu mjamaa wa msuspend na wamtake atupe mastori ikiwa mastori juu ya nani kahusika na hizi mambo za makuaua, ikiwa bado anataka kuwa na ile kiti ya kudumu hapo UN. Ndugu zangu, naomba kuwapa taarifa moja, kwa sababu hii jambo haitakiwi ikuwe ni jambo yangu peke yangu. Ninaomba kuwapa email muhimu sana ya moja kwa moja inaenda kwa kamisheni ya UN ambayo iko Tanzania. Muwapelekee hizi habari leo usiku. Hakuna kulala bila ya kupeleka hii habari, kuitaka UN ifanye iwa force ma government itupe majawabu juu ya nani kaua. Naomba sana muukwe mnaiandika hii email ambayo inasomeka kama ubalozi@tanzania_mission.ch. Kwa mtu ambaye Mungu atakuwa amempatia baraka kwa sababu ya ndiki zetu, itumie hii. Ni email muhimu sana, tupeleke zile malalamiko zetu, tupeleke zile habari zetu hapo, kama Mungu atapenda leo usiku. Mimi nimewafanyia written complaint ambayo
Hawa jamaa wamebanwa kooni kweli kweli. Wamebanwa koo sana. Abili anawapeleka kweli kweli. Yaani hapo ukiona wamemshusha, wanatumia dola 100,000. Hebu jiulize, Abili alisema wakimshusha wanatumia dola 100,000. Ni watu watatu, mmoja yupo Zanzibar, mmoja mwingine yupo Dodoma, mwingine yuko Marekani. Ndio wanaofanya kumshusha. UVCCM hawawezi. Ni technology sana. Umeona? Lakini na yeye kajitahidi kuprotect nani yake. Siku hizi wakishusha anapanda. Hawaiwezi kuibani kama zamani walikuwa na ibani labda nusu saa. Saa hizi ameiprotect, ndio maana unamuona hataki backup. Anashindana nao. Ngoja tuone, yupo chini hapo. Tuone kama ataweza kurudi. Nimemuinvite. Abili, unaweza ukaandika comment hapo kama inaweza uko vizuri, andika comment. Jamani, nchi yetu tunaibiwa sana. Na huyo Lowassa ndo kesha kufa, hayo manyumba kayaacha. Jamani, yani ndio maana waliamua kuua kwa sababu walikuwa wanaona sasa wanaenda kutoka madarakani. Walivyoona ile choma choma imepamba moto wakajua hapa sasa jeshi linachukua nchi. Kumbe wanajeshi nao walikuwa wameshawapa hela. Yaani kwa kifupi wale dogo walikuwa wamemaliza nani yao. Alafu kuna lipumbavu mmoja linasema eti leo nimesoma kwenye mtandao eti nasema eti Watanzania waliandamana kwa miemko ya Madagascar. We mpumbavu kabisa, miemko ya Madagascar wakati nyewe angalia haya mapesa. Trilioni 3 wanagawana watu watatu wawili tu. Bajeti ya nchi nzima watu milioni 60 wangefaidika. Lakini bado tu watu mnakuwa mnawashukuru. Yani mimi hapo ndio upige nondo Abili. Ngoja nikupigie vinanda. Lazima tuwapigie vinanda mpaka waipate. Wapambe tunakoleza tu.
Sama.
Naam.
Labda niwaambie kwamba na Abili ukiwa unazungumza, ujue kabisa kuna watu 1000 na Instagram wanakusikiliza huku. Kwa hiyo kijiji kipo huku pia kinakusikiliza. Kwa hiyo piga nondo baba, walete kati.
Alright, ni jambo zuri sana na tuendelee kumshukuru Mungu mtukufu kwa kuweza kutujalia neema ya mtandao ambayo tuko kwa manchi tofauti, lakini bado katuunganisha pamoja. Tunaweza kuzungumza na kujadiliana jinsi gani tunaweza tukaboresha maisha zetu, tukawawajibisha wale watu ambazo wako na makosa, na pamoja na kukumbushana umuhimu wa kurudi kwa Mungu mtukufu na umuhimu wa kutanguliza maombi kwa kila ile jambo peke zetu tunafanya. Sasa ndugu yangu, kwa vile mimi nimezungumza mpaka hizo mambo mbili, japo kwa bado yako mambo mengine, huwa napenda tukue tunawaruhusu pia watu wengine nazungumza juu ya haya mambo tunaongea. Ziko ma comments nyingi chini, watu wanaomba kupanda, lakini kabla sijanyamaza naomba kusema jambo mbili. Kwanza, tumehakikishiwa usalama wa uhakika ya uangalizi wa kupitia satellites pamoja na mashirika za kimataifa juu ya maandamano yetu ya amani isiyokuwa na kikomo. Maana yangu kwamba kazi iliyobakia sasa ni kwenu nyinyi tu. Mimi nishamaliza. Tuko na guarantee ya usalama, tuko na guarantee ya organization, mashirika za kimataifa, na kama hiyo haitoshi, kuna mgogoro mkubwa sana ndani ya vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na watu wa Maikulu wanatupikiziana lawama juu ya nani anatakiwa wajibishwe. Msije mkawa mnashangaa kabla ya kufika Ijumaa nyingine ikatokea kitu inaitwa reshuffle. Maana yake ni uteuzi na mageuzi ya vyombo vya ulinzi na usalama, lakini hiyo haitaweza kuwasaidia kitu tena. Watu ambayo wako makao makuu polisi wanajua nini nasema, kwa sababu wanajua kama nasema haki kwamba iko na migogoro mikubwa sana ndani ya serikali. Kwa hiyo hii mfumo ya kuparalyze tayari tumeiparalyze kweli kabisa, kwa sababu ikikuwa sasa kuna migogoro ndani ya vyombo vya ulinzi na usalama, hiyo ndo maana halisi ya administrative paralysis ambayo tuko na maombi ije kutokea. Jambo nyingine, tunaomba kuwahakikishia wale watu ambazo wanaitumikia serikali ambayo iko hapa kusikia mastori yetu kwamba sisi radio frequencies, radio call frequencies za polisi ambayo wameongea kufanya mauaji hatujavujishiwa na polisi. So tafadhali sana hao watu wa ngazi ya juu ya polisi ambayo leo wanalaumiwa na kutaka kufukuzwa makazi na kukamatwa au hawajahusika, tumetumia teknolojia nyingine ambayo Mungu katubariki, ambayo CNN natumia na mashirika nyingine. Kwa hiyo nitanyamaza kwanza, tusikilize kaka Nurvaz na kaka zetu nyingine watilie nguvu kwa sana hizi mambo tunaongea, alafu tupandishe na watu nyingine watakuwa wanatupa maoni zao na nini tufanye, lakini muhimu sana maandamano yetu ikiwe makubwa na tuende kwa ofisi za Umoja ya Mataifa tukikuwa na message yetu ya ujumbe yetu kupitia mabango, kupitia maspika ya kuongea na kupitia ujumbe ya maandishi. Na ujumbe hiyo ya maandishi hatutotaka peke zetu mtu yeyote tu awe anawapea, kwa sababu tutaiandaa na tutaiweka hapa, watu muukwe mnaisoma, halafu tutasema nani akuwe anapewa, aende akaikabidhishe kwa mkono ya UN. Na baada ya hapo hii maandamano haitakuwa tena ya kusimama mpaka pale tu matakwa yetu yatakapokuwa yamekubaliwa. Nitasimama hapa japokuwa kuna habari ya masilaha kutoka Russia na mandege, masatellite imefuatilia uzuri, imeiona. Baada yake katua da kutoka Russia ikaenda Zanzibar. Hiyo mastori tumeiona. Polisi mkue mjue kwamba hii mambo mnafanya hakuwezi tena kwa sasa kuficha jambo. Leo mumefanya safari tatu za kuondosha maiti tena. Niliwaambia muwapee peke zao maiti zao ndugu zao. Leo mumeondoka na magari, mkakwenda kutoa zile majamaa mumeua, mkapeleka huku, mnajaribu kuzipea ma chemicals zisitoe maharufu. Tunaomba sana, hii mambo mnafanya ni mambo ya kitoto kwa sababu tunawaona. Nitasimama hapa kidogo.
Okay. Asante sana kwanza yani namna unavyoongea kwanza inaliza, inatoa machozi. Inatoa machozi. Inaumiza, inatoa machozi. Sasa jamani, nadhani mmemsikiliza Abili kwa ufasaha zaidi. Mmesikia. Na leo zimetumwa ndege kutoka Urusi. Sijui hata wanatutaka nini hawa. Wamekosa sasa hizi sababu nini, wameona wabaki na Mrusi na Mchina, sasa wanataka kutumaliza. Nadhani mmeona makaburi yamefukuliwa, nadhani mlivyoongea nyie wananchi na Abili ameshaona.
Yamefukuliwa kweli, wameanza kuzitoa tena maiti upya, wanazitesa maiti tu. Lakini mnaona sasa Tanzania ilivyo. Na Msigwa anatoka anasema kwamba video za CNN ni za uongo. Umeona? Yaani hii inakuwa ni balaa juu ya balaa. Haya. Samia amesema walioandamana walifata mkumbo. Kauli ya kwanza sijui. Kuna walioandamana sio wa Tanzania. Walioandamana wamepewa hela na watu wa nje. Sasa hivi tena wakati yuko hapo Kia kasema tena walioandamana wamechukua hela Kenya. Yaani bado ni kama vile zile maiti zinamchanganya. Kila anaposimama kuhutubia waandamanaji wanakuwa na matatizo tofauti kila siku kila siku. Sasa mi nahisi labda ile maiti saizi damu inaanza kufanya kazi. Nadhani ndani ya miezi 6 tutakuwa tena tunapambana na Nchimbi, kwa sababu mi naona sasa imekuwa kama vile anapoteza network. Kwa hiyo jamani, ndio hivyo. Nadhani Abiri mnamuona anapopiga nondo. Hizi ndio nondo ambazo zinatakiwa mje msikilize. Kule kwa Nurvas kuna watu karibu 1000 wanasikiliza. Hapa wapo watu 3200 wanasikiliza. Wanasikiliza watu wote wenye akili timamu. Sidhani kama hapa kuna mtu ana akili ya Baba Levo au Babu Tale. Sidhani katika watu wote mnaosikiliza hapa. Sidhani kama mtu mna akili kama ya Asha Baraka. Hapa kuna watu mna akili timamu ambao ni bunge zuri kabisa, bunge la watu wenye akili timamu. Hapa hamna akili za kina Asha Baraka hapa. Nadhani mnatuelewa UVCCM. Kwa sababu saa hizi mnataka kuweka watu wasio na akili ili waje wawakosoe. Mmewafukuza wakina Tundu Lissu bungeni, wakina Heche, ili msijulikane madudu yenu. Hiyo tumeijua leo. Asante sana bwana Abiri. Okay, Nuruvasi karibu.
I say tunashukuru sana kwa watu wote ambao mnatufuatilia. Hii inatupa moyo sana kuona mwamko wa Tanzania wanaopenda haki. Hii sio tena ushabiki tena. Na tunashukuru sana kwa sababu mwamko wa Tanzania wengi hasa vijana sasa hivi ni mkubwa sana. Ni wasihi sana, yani asirudi mtu yoyote nyuma. Asitokee mtu ambaye atakayekatisha tamaa kwamba eti Oktoba, I mean eti Disemba hakuna maandamano. Achane na hayo mazuzu. Yaani zuzu yoyote ambaye anakwambia hamna maandamano, yani huyo ni muuaji kama wauaji wengine. Tuko hapa kwa ajili ya kumpinga Samia, tuko hapa kwa ajili ya kudai damu za ndugu zetu ambazo zimefukiwa. Tuko hapa kwa ajili ya kumtaka Samia atoke completely, maana hatumuhitaji. Mahali anakotupeleka ni mahali pabaya. Kwa hiyo ninawasihi sana Watanzania wote, Instagram ambao mnanisikiliza pamoja na ambao mko hapa TikTok, tuko watu zaidi ya 3000, tunaenda 4000 sasa. Share live unavyoweza ili Tanzania ikapate wote kuwepo hapa. Tunaamini wako watu wengi ambao mnatusikiliza. Asitokee mjinga yoyote, mpumbavu yoyote, bumunda lolote, chizi yoyote anayekuambia kwamba tunapoteza muda. Tuko kwenye right track na tunaamini kwamba tunaenda kushinda. Hii sio habari ya kitoto. Huyu ni Mungu ambaye anatutia nguvu, ambaye tunaenda kumwaibisha Samia kwamba mambo aliyotufanyia ni mambo mabaya. Ukatili ambao anatufanyia Tanzania, wizi ambao anatufanyia na mtoto wake, hatuko tayari kuendelea ku entertain. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya kupambana na we Samia. Yaani hii ngoma mzee haiishi mpaka iishe. Kwa hiyo Watanzania wote mimi nawasihi sana. Huu ni muda sahihi sana kwa ajili ya kuhimizana. Huu ni muda sahihi sana kwa ajili ya kuamka. Huu ni muda sahihi sana ya kutuni ubongo wako na kujua ni nini Tanzania tunachokitaka. Tuna watu wetu wamepotea, ndugu zetu wamekufa, wametua, lakini bado miili ya ndugu zetu hawataki kutupa. Huu ni ukatili wa namna ya ajabu sana. Wewe ukiwa kama CCM, ukiwa kama Chadema na ambaye hauna chama, ili ni swala la Tanzania, sio swala la chama, sio swala la dini. Nashukuru sana Waislamu kwa Wakristo kwa kuonesha ukomavu na